I'll never forgive you for that. Just know it. I'll never forgive you.
Bro, unasikia anasemaje? Unaweza mwambia nini wewe? Ah, cheki cheki cheki.
Anti yako amegeuka amekuwa be.
Ah, cheki, tulia tulia, acha vita. You are the one mwenye ulitumananga ukapeana pesa like Willy and anyongwe. Is it real? Najua ndio kitu ya kwanza nataka kujua ni ukweli ama ni uongo.
First ni uongo.
Aha.
Second, alijuaje ni mimi nilitumana?
So huyo msee alisema like after the test, wote hawakuwa wanajua ni about the test ama nini. Kitu ilikuwa ni ulienda ukawatafuta, after kuwatafuta ukawapatia pesa, then after umewapatia pesa ukawaambia waende kwa huyo jamaa.
By the way, naendelea kutafuta tu na natafuta means za kupata
Kunitafuta juu ya nini?
I hope, yeah.
Sasa ukae brief useme tu direct unatafuta juu ya nini? Kwanza wewe ni polisi ama wewe si polisi?
Hiyo story mingi usitake kuuliza.
Si ulisema wewe ni polisi ukaniambia like tukutane na police station, si ndio?
Yeah.
Yeah, nikakuja hadi huko na sikukupata. So kitu ya kwanza, wewe ni polisi ama wewe si polisi? Hello, what's up guys? It's Levyne here again ndani ya Levyne TV kama kawaida. So guys, today nimerudi na a follow up. Kuna wase like walikuwa wananiulizia like Levi, like you are to go to a police station, kuna simu ulipigiwa na huja update on how it happened. So guys, leo nimeamua kuwa update on how it went. Like haikuwa poa vile but ndio maana nimekuja hapa ni wa show ni kulienda aje na what happened. So guys, keep on subscribing, endelea kuguza hiyo like button, subscribe, share. Alafu pia unaweza ni advice on how it goes by the way. Ukiona naendanga sometimes under 2 days without posting, a day without posting, 3 days without posting, ni juu ya hiyo mazee, ni challenge za kupata vitu kama hizo kufuatilia, si kama ile kutafuta watu kuwafanya loyalty test. Hii ilikuwa like nilikuwa napata time nafanya kila siku, but hii ina take time tangu upate mtu aanze kumfanyisha that, yani hiyo follow up, wengine wana ignore, wengine nini nini nini. So ndio maana leo nikakuja with this ya police, nilikuwa naenda kwa police like tujue kuliendaje. So that day reached, ilikuwa on a Monday, ndio nilikuwa nifaa niende to a police station. That was after niliongeanga na jamaa fulani akaniambia like walikuwa wametumwa na Milly waende kuua Willy, na so nikafuatilia pia nikapata msee fulani akajitokeza huyo msee, then baadaye Milly pia alikuja akasema like ni ya uongo, like yeye anashuku bro wa Willy alikuwa into Illuminati, ndo maybe ndo alimtoa a sacrifice. So I still following, kuna wenye wananiambia like this is a risky thing yenye nafanya inaweza niletea mashida. Yeah, it's a risky thing but inabidi nifanye, lazima tu follow up. Unajua siwezi wachia hapa, like we started this thing naendelea ku follow up alafu niwachie hapa niende nitoke niwache like unaona niwache na dilemma. Yeah, that's the reason why naendelea ku risk kuendelea ku follow up nijue kuliendaje. So that guy niliongojea that Monday nione kama ataniita, so alienda akakaa hakuniita. So nikaamua the thing nitafanya ni kumpigia simu nijue kunaendaje. So msee nilijaribu kumpigia simu that day akataa kushika. So I was to record it na nilikuwa nimerecord but singepost juu nothing happened, haku receive the phone. So ndo why nimetake this time nimpigie sai, nataka nimpigie sai nimuulize nilikuja kwa police station sikukupata, nikaulizia polisi wenye ilikuwa huko wakaniambia sikumpata na niliandika a statement. Niliandika statement, kuna msee like ananiambia nikuja police station na yeye si police. Juu niliulizia kama kuna polisi kaa huyo na wakaniambia hakuna kitu kwa hiyo. So nataka nipigie msee saa hii tujue like atasema aje, ni polisi alikuwa ama kunaendaje. So guys, keep on posting na nashukuru, thanks for your support mnaendelea kunipatia. Sasa hivi tunaelekea 50K subscribers, tumebakisha subscribers wadogo. So take this opportunity kusubscribe hapo, unatupusha, alafu naguza hiyo notification bell ndo like tukipost ama nikiweka kakitu hapo unakapata hapo without straining. So nataka nipigie msee hapa nione like anasema aje. Na as I said, everything I'll be doing I'll be recording na nawaekea mnaona the progress of the thing. So ndo maana nataka nimpigie saa hii tusikie vile anasema. Acha nimpigie. Hello Officer Simon.
Hello.
Officer Simon.
Yeah.
Sasa
Poa.
unasikia nani anaongea?
Levin, yeah.
Yeah, ni Levyne anaongea.
Yeah.
So on a Monday you told me like I was to come to a police station.
Yeah.
So I came.
Nikapatana na wenye walikuwa hapo in charge kwa nini walikuwa on duty.
Yeah.
So I actually tried to ask them like kuna police Simon.
Yeah.
So nikawaelezea about the kitu ilinifanya nikuja kwa police station.
Aha.
And actually wakaniambia hakuna mtu anaitwa mtu kama Simon kwa police station. Na nitry kukupigia ukakataa kupick simu yangu.
Ulienda police station yenye nilikwambia?
Yeah, nilienda kwa police station uliniambia.
Unasema ulinipigia simu na mimi mwenyewe si on a Monday sikupata simu kutoka kwako, so
Hukupick. Yeah. Nilikupigia on a Monday and the other thing waliniambia wewe si polisi. Hakuna mtu kama anaitwa nini Simon kwa hiyo police, meaning wewe si polisi.
Eti mimi si polisi?
Yeah.
So are you the one who knows me better than myself or what?
Okay, unajua sisi inakuno mi uliniambianga on a Monday ni report, si ndio?
Aha. Yeah.
So I took the action ya kwenda place uliniambia, nikaenda nikarecord, yani nikaenda nikarecord a statement na nikauliza kaa kuna nini kaa police Simon, wakaniambia hakuna mtu kaa huyo.
Aha.
So mi kitu nilifanya nilienda huko by the way, niliandikisha statement, kaandika hivyo. So utakuwa regarded as mkora.
So wakati ulikuja kwa police station na hukunipata, so unanipigia ndo nifanye nini?
Aha.
Ndo ufanye nini?
So unajua kitu nakupigia ni kukuambia like nikuja na police station, mbona ulikuwa unanidanganya tu wewe ni polisi na wewe si polisi?
Unajua, acha nikwambie hivi.
Aha.
Kitu yenye mlifanya ilikuwa mlifanya makosa ingine,
Tulifanya nini? Makosa gani hiyo?
makosa, si unakumbuka kesi ya Mili?
Yeah, naikumbuka.
So hiyo kitu by the way naendelea kutafuta tu, natafuta means za kupata sijui.
Kunitafuta juu ya nini?
Yeah?
Sasa ukae brief useme tu direct, unatafuta juu ya nini? Kwanza wewe ni polisi ama wewe si polisi?
Hiyo story mingi usitake kuuliza.
Si ulisema wewe ni polisi ukaniambia like tukutane na police station, si ndio?
Yeah.
Yeah, nikakuja hadi huko na sikukupata. So kitu ya kwanza, wewe ni polisi ama wewe si polisi?
Mi ni polisi.
Wewe ni polisi.
Yeah.
Yeah, mbona sikupata place uniambia nikupate?
Hiyo day sikuwa kazi. So but hiyo siku sikukuwa kazi.
Nilikupigia four times na sikukupata. Au kwa kazi. Then mbona
So nitakwambia place. Si usikize kwanza.
sawa.
Nitakwambia place ingine yenye tutameet.
Aha.
Alafu utakuja hadi hiyo place but haitakuwa police station.
So nitafute place, utaniambia place ingine nikuje yenye si police station.
Yeah.
So uko sure this time utanidanganya ama nini?
Unaweza manage kukuja hadi huko?
Okay, haina shida, lakini kwanza nikuulize, waliniambia wewe si polisi.
Yeah.
Unajua siwezi risk life yangu kukuja.
Mi ni polisi, nikikwambia mi ni polisi elewa.
Then mbona uko on Monday, mbona kupatikana police station?
Na sijui ni ofisa mgani alikwambia like si yuko kwa hiyo police station.
Okay, nilipata a certain police alikuwa anaitwa Afisa Mike, aliniambia anaitwa Afisa Mike. Michael.
Mike,
Yeah, Michael.
Mike, hakuna ofisa kaa huyo kwa police station yetu Mike.
Aha.
Hakuna ofisa kaa huyo kwa police station. Ama hukufika huko, you are just trying to lie.
Nilifika.
Okay, fanya hivi.
Aha.
Nataka nikwambie place, haitakuwa police station but I want us to meet.
So mbona isikuwa police station?
See, I just want us to meet and talk first. Eh?
Aha.
Juu on Monday hukutana kwa police station.
Nilikuja, si nikwambia nilikuja sikukupata.
Sasa
Mm?
sikia nikwambie, si unataka tusolve hii maneno?
Yes. Yeah.
Ukiendelea kuhepahepa hivyo itakuletea shida.
Mhm.
Let us just meet somewhere and talk at least to solve hii issue kama watu wakubwa.
Mhm. Mhm. So
Wacha si usikize nikuelezee place basi yenye tunafaa kumeet.
okay, sawa.
Unajua place inaitwa
Aha.
if utakuja hadi kuna unajua college,
Yeah.
utakuja kuna kanjia kameingia hivyo Ukifika tu Paikan College utanipigia simu nikuelezee venye utaingia hivyo kuja ndani.
Okay, sawa, haina shida.
And that will be on can you make it tomorrow?
Yeah, no problem.
Tomorrow at around 6:30 p.m. jioni, majioni jioni.
Jioni, hiyo ni jioni sana. Mi siwezi risk kuja time kaa hiyo mahali.
6:30 bado si ni mchana na watu
Okay.
wako njiani.
Okay, sawa.
Yeah, so we'll have a talk of like 1 hour hivi alafu tuone venye hiyo maneno itaenda.
Sawa, okay, no problem. Na before nikuje, you'll have to send me something yenye iko convincive when ni polisi, sawa?
Yeah. Something convincible like what?
Your ID kitu kaa hiyo nitumie kwa inbox yangu ya WhatsApp so that I can confirm.
ID yangu we don't share that information online. Hiyo utakuja after tumemeet, that's when nitakushow ID yangu.
Okay, sawa.
Yeah, so ukikosa kufika hapo nayo I look for my own means za kukupata.
Okay, sawa.
So ensure that you turn up.
Okay.
Poa, si kesho tukutane basi hiyo.
Okay.
Okay, poa basi.
Okay. Hebu nitolewe. So guys, I think umeelewa hapo wenye wamesema. Like huyu msee nilienda kwa police station niliambia sikumkuta and the way I asked sikupata. So sijui huyu msee like there's something ananiambia huyu msee, unaona niambia like place tunafaa kukutana na that place it's not a good place.